Leo tunakuja na kitu kinachoitwa usitumie andiko vibaya. Usitumie andiko vibaya. Amina. Kuhusu Torati. Tuje Kutoka 21 mstari wa 16 na 17. Watu hawajui Biblia, watu wamekariri kitabu cha Mathayo tu. Sikiliza. Nataka nikufahamishe tofauti ya Agano Jipya na Agano la Kale. Yaani Yesu aliposema sikuja kuitangua Torati bali kuitimiza, sija kuondoa manabii. Nataka nikueleweshe hapa uelewe kwa nini kile cha zamani bado kinatumika mpaka sasa. Ingekuwa watu hawafanyi dhambi, hawatendi dhambi. Yaani Yesu ametukomboa kwa neema, si ndio? Mambo ya zamani yamepitwa na wakati. Maana yake watu wasingekuwa na dhambi, watu wasingekuwa hawafanyi dhambi. Lakini kama watu wanafanya dhambi, ujue tu kwamba utahukumiwa. Ndio maana anasema utubu. Sheria ya zamani iliwekwa amri kumi za Mungu, lakini mambo mengine yakafanywa kama tahadhari. Yaani Musa aliwapa wale ili kwamba baada ya kuona kwamba sheria hii amri kumi za Mungu ni kali, ni ngumu, kwa hiyo akawapa ile nini? Tahadhari. Yaani akawapa tahadhari kwamba mtu akikutwa na mke wa mtu atapigwa mawe hadi kufa. Umeelewa? Wakati lakini nimesema fanya usizini, usiibe. Mtu akiiba basi akatwe mkono. Umeona? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile ilikuwa ni tahadhari ambayo Musa aliwapa. Yesu akaja kusisitiza amri kumi za Mungu: usiibe, usitamani mke wa mtu mwingine, usiwe mchawi, sawa, usiwe mzalimu. Kutoka hiyo anasema hivi 21:16, anasema hivi: yeye amwibiaye mtu, yeye amwibiaye mtu na kumuuza, yeye amwibaye mtu na kumuuza, au akipatikana mkononi mwake sharti atauawa. Wale wanaiba watoto, wanaiba watu. Sawa. Anasema yeye amwapizaye baba yake au mama yake sharti auawe. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti iko wapi hapa? Kuna mengine yako kama yalivyo. Hapa tofauti iko wapi? Hapa kwenye kuuawa. Kwa nini sasa siku hizi watu hawauawi? Hapa kwenye kuuawa maana yake hivi kwamba badala ya kuuawa, sawa, sharti auawe. Maana yake sasa kwamba mtu huyu ni mtenda dhambi, sharti auawe zamani. Sasa mtu huyu ni mtenda dhambi, sharti atubu. Yaani wewe sasa usihukumu, wewe usiue, usihukumu. Kuna mtu anaambiwa acha dhambi, anasema unamhukumu. Lazima tukwambie acha dhambi. Kuhukumu ni kitu kingine na kufanya dhambi ni kitu kingine. Kwa hiyo ninapokueleza kuacha dhambi, usiniambie kwamba nimekwambia kuna kitu na kuhukumu. Dhambi tunaona kabisa unavaa dhambi, unaivaa dhambi, unaifurahia dhambi. Unaivaa dhambi ndio, unaifurahia dhambi ndio. Sasa tusikwambie eti tunakuhukumu. Nani anakuhukumu? Mungu ndo anakuhukumu. Sisi tunakwambia achana nayo na utubu. Sawa? Hapa nakwambia sharti ya uawe, maana yake huyu mtu amefanya dhambi. Kwa Yesu alichokuja kukifanya ni kwamba badala ya kuuawa huyu mtu, Yesu alishauawa kwa ajili ya dhambi ya huyu mtu. Sasa huyu mtu anachotakiwa kufanya kwake ni kutubu. Ndio pale tuliposoma Walawi 4 anaposema kuhani akiwa ametenda dhambi bila kukusudia alete mtoto ndama, mwana ndama, mtoto wa ng'ombe mume kwa ajili ya dhambi yake, si ndio? Achinje. Yesu alishajitoa kwa ajili hiyo. Kwa hiyo maana yake unatubu. Umeona anachokifanya? Si kwamba haya makosa hayahesabiki wala hayapo, yapo mpaka leo yanaendelea. Ila hatia ya makosa haya ya damu ndio iliyobeba msalabani, iliyobebwa msalabani na Yesu. Hatia ya damu ndio iliyobebwa msalabani na Yesu. Usitumie andiko vibaya. Ndio maana hata Yesu alisema sikuja kutongoa torati bali kuitimiza. Yaani amekuja kutusaidia hapa.
Hapa anaposema kwamba 35 anaposema kwamba hivi, ng'ombe wa mtu akimuumiza ng'ombe wa mtu mwingine hata akafa, ndipo atakapomuuza huyo ng'ombe aliye hai na kugawana thamani yake, na ng'ombe aliyekufa pia watagawana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akimuumiza ng'ombe wa mwenzake, sharti ng'ombe wake auzwe, kisha wagawane, na yule aliyeuawa watagawana. Amina. Umeona? Hii iko kama ilivyo. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ipo kama ilivyo. Mtu akimtukana baba yake na mama yake sharti auawe. Maana yake amefanya makosa, amefanya dhambi. Si ndio? Lakini Yesu ameshakufa kwa ajili hiyo. Kwa maana mtu huyu anatakiwa atubu. Kutoka 21 mstari wa 15. Ampigaye baba yake au mama yake sharti auawe. Anayempiga baba yake au mama yake, hata kama ni mlevi, ukimpiga sharti uawe. Lakini hawezi kuuawa kwa sababu Yesu alishafia msalabani. Alishamwaga damu badala yako. Wewe hatua ulionayo ni kutubu. Tangu zama zile za ujinga Mungu alifanya aone. Sasa anataka watoto watubu. Amina. Amefia msalabani. Anakutaka wewe utubu. Yaani ameturahisishia, ametuweka karibu naye tutubu. Sasa kama utashindwa kutubu, utashindwa kupambana na mapepo. Umeambiwa hivi, tangu siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wanauteka. Kinyonge hakitaingia mbinguni. Kwa hiyo kama ni mnyonge unapigwa na mapepo, wewe kama ni mnyonge kazi yako kufanya dhambi, maana yake mbinguni hauwezi kaingia. Bwana Yesu asifiwe. Usitumie andiko vibaya kwamba ya zamani yamepita sasa mapya, mambo ya zamani yamepitwa na wakati, sasa hivi tuna mambo mengine, neema sio na nini. Usitumie andiko vibaya. Maana ya tofauti ndio hii nimekueleza, Agano Jipya na Agano la Kale. Kile Yesu amekuja kutengeneza hapa katikati ni kufa ya msalabani kwa ajili ya damu. Mambo yote ya damu ya kuuawa, masharti yote yale ameyabeba yeye, mengine yako kama yalivyo. Amina. Mungu akubariki sana.